Ya, nashukuru mmenipa nafasi.
Ndio.
Haya mambo ya criminal, yani mambo ya jinai na haki, nilikuwa sijayaelewa, manake kama Tanganyika Law Society nilikuwa kwenye council, tukatembelea magereza yote, hakuna mtu alitupa feedback. Nimeelewa zaidi wakati na mtoto amekaa miaka 5 ndani kule, kama wanaitwa watuhumiwa. Yeah. Ndio nikaelewa kule ndani mambo yaliyoko ambayo yanatakiwa yasahihishwe. Yaani vitu vidogo kama kwa mfano mtu yuko mahakamani haezi kula siku nzima, watu ambao wana ruhusa ya kumpa. Yaani kwa hiyo huu mchakato ambao mama ameuanzisha utatoa nafasi ya kurekebisha sheria zetu za jinai kwa pia kutumia uzoefu ambao watu wameupata waliokaa ndani kule. Lakini kuna mtu amesema hapa tuangalie sheria zote zingine za kikoloni. Sheria mbaya kuliko zote ni ambazo tumezitengeneza sisi. Nyingi. 2013 mpaka 2018, kuna 13 mpaka 2020, mpaka 23, 21. Sheria nyingi sana zimeingiza jinai ndani. Kwa tunaposema tuangalie sheria kuondoa criminality kwenye sheria. Yaani sheria unaiona hii sheria sio sheria yenye jinai. Ukifungua ndani utakuta jinai. Kwenye sheria makampuni ambako mimi ndio nina utaalamu nao, kuna nyingi ya jinai. Yaani kampuni yako inaweza ikafungwa kwa registrar tu kwa kitu ambacho kwa kawaida ni jinai, lakini kwa kutumia kigezo ambacho sio baya ya jinai. Kwa hiyo tunaposema tu, huwezi ukasema unataka kulinda haki kama hukufanya review ya sheria. Ziko nyingi zilipitishwa tu na marekebisho yalikuwa yanapitishwa na miscellaneous amendments, miscellaneous amendments, miscellaneous amendments, zinaondoa mpaka kwenye Interpretation Act. Tanganyika Law Society tulivyoenda kumuona rais, alikwenda kumpongeza, walichukua wazee kama sisi. Tukasema pale kwenye sheria kuna haja ya kuchambua, kuondoa madirectors, unapata criminal liability, unaweza kufungwa tu. Tuna ile sheria ya economic sabotage, tumeichora in such a way kwamba wewe ukiniibia kikalamu hapo naweza nikakupeleka for economic sabotage kwa sababu ya sheria ilivyoundwa. Money laundering hivyo hivyo naweza nikakupeleka ninavyotaka. Lakini tukasema wewe leo unamkamata mtu, unasema huyu ni mwizi, lakini huna ushahidi unaotosheleza kosa hilo. Unamweka ndani, unaenda kutafuta ushahidi. Hapo unanyima haki. Unajua huna ushahidi, lakini unataka kumfunga kwa mlango wa nyuma, miaka 4, miaka 5, miaka 6, mtu amewekwa tu. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunapeleka chakula, niko kuna sehemu ambayo ni tunasemaga sasa ni umefika, umeshatoka kwenye kukaguliwa, unapeleka kule chakula. Nikalalamika kwa mama mmoja, nikasema mimi mtoto wangu amekaa miaka 4 hata kesi haijaanza. Yule mama akasema wa kwangu 9. Nikakaa kimya. Yaani yeye 9, mtoto wake hata hajaanza. Kwa tunachosema kuna haja ya kuchambua sheria, kuondoa ile inayonyima mtu haki. Ziko humo ndani kwenye sheria ambazo juzi, wiki 2 zilizopita, nililetewa regulations za Benki Kuu kuhusiana na mambo ya governance. Yaani unaona kabisa kuna kipengele kinachosema, yani wewe shareholder naweza nikakuhold directly responsible, nikaja nikachukua mali zako kwa ajili ya benki ya kampuni ambayo sheria ya kampuni inatofautisha kati ya mtu na mwenye kampuni na yeye. Kwa hiyo tuondoe dhana ya kwamba sheria zinazotubana ni za kikoloni. In fact ambazo hatujazigeuza ziko nzuri zaidi. Sheria ni mbaya tangu 2015 mpaka 2021. Na tulikuwa tunabadilisha saa nyingine sheria ili kumbana mtu fulani tunayemtafuta. Kwa hiyo mama amefanya vizuri kwamba mabadiliko yafanywe kwa pia kwa kupata input ya wale ambao walikuwa jela kule. Unatoka leo kwa mfano mahakamani, wanaenda kwenye holdings pale ambako wanawekwa pale.
Askari anakataa mwanasheria wake asimuone, au anasema ni mmoja tu anaruhusiwa, mko watu watatu wanne. Yani vitu vidogo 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 vinavyonyima mtu pale, economic sabotage mahakama pale. Yani inabidi uhonge ili umpe mtu wako maji, umpe chakula, manake pale anaweza kashinda siku nzima. Mliona ile kesi ambayo ilivyokuwa pia, yani siku nzima hakuna chakula. Sasa mna signature na picha yenu inaruhusu kupeleka chakula kule, lakini hapo mahakamani mkuu wa magereza anasema hairuhusiwi, pale wanakuambia hairuhusiwi. Majaji wanapumzika saa 6 au saa ngapi kwenda kula, waliotuhumiwa hawana chakula. Yani vitu vidogo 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 hivyo, na I'm hoping kwamba wanaoshughulikia wanaalika input kutoka kwa wale waliokuwa ndani. Mimi unajua sifanyi criminal law, lakini nienda kwenye kesi ya mtoto wangu, wanakuletea upande wa mashtaka wale witnesses ni watu wa registry. Ilikuwa ni kesi ambayo inahusu National Debt Management Committee issue labda imefanyika pale, hakuna hata mtu mmoja mkubwa, maanake kule unakuta ni PS, governor, attorney general, hakuna hata mmoja aliyeletwa pale mwanzoni aje atoe. Yaani ile aliyoisema yule mwanasheria aliyokuwa amekaa hapa kwamba kuwe na tufuate international practice ya kudisclose evidence upande wa prosecution ni muhimu. Alafu lingine ni yani ukiweka mtu miaka 10, 11 ndani alafu there is nothing, ina maana kesho atafanya tena mtu mwingine, ngoja nimweke ndani. Kwenye nchi nyingine mamlaka inalipa kwa kumpoteza muda wake, na kwenye nchi nyingine inawekwa kwenye katiba. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachosema, nashukuru huyu mama jamani. Mimi nashukuru kwa sababu personally tuliingizwa tukalazimishwa kusaini mkataba. Tulikuwa kati ya wachache ambao mnaenda kusaini, hakuna negotiations. Hii plea bargain huwezi kufanya kama huna ma categories za makosa, kwamba yani nina ushahidi wa kosa ambalo la chini zaidi. Hapana, unaletewa unasema lazima usaini umekosa nini, alafu wakitaka sana wanakupa a day. Kama sisi tulipewa siku moja kulipa, siku mbili kulipa milioni 500 kwa kitu ambacho umelazimishwa kusaini, unaenda kukopa. Tuna bahati tu kwamba tuna watu wengi tukaweza kupata tukalipa. Sasa tunachosema huyu mama anaondoa hivi vitu, tushukuru, tushirikiane ili tusaishe sheria. Kama hatujarekebisha sheria zote hizo ambazo zimeharibiwa miaka 6 ile kabla hakujawa na mabadiliko, huwezi kutetea haki ya mtu. Yani kwa sababu hiyo sheria itakunyima. Tulienda kwenye constitutional case kwa mfano, unapitia milolongo mengi ya basic rights, sijui kitu gani. Kenya kama ni constitution, mimi na file petition, hakuna vinji milongolongo vingi vya kupita, kuna kwingi kwa kubadilisha. Alafu tulishaleta ya kusema kwamba wewe ukishindwa kesi unalipa costs kwa upande wa serikali milioni 5. Yani na unaona umenyimwa haki yako, lipa milioni 5. Kama ni constitution anakushindisha kitu ambacho unaona kabisa wewe umesomea sheria una haki, but you have to pay a fine. Yote hayo tuyaondoe. Hiyo tume kama inahitaji muda iombe, mama ataongeza ili tuweze kuleta proposals, lakini kutegemea mtu akae chini aandike proposals zote haiwezekani. Kwa hiyo tuishukuru Tanganyika Law Society sijui na nani tena wanaoshirikiana nao,
Pact na Freedom House.
Freedom House na wafahamu wana operate kwingi sana. They do good and they do good less. Yani basically inategemea unawatumia kwa vipi, lakini tufanye mimi tu sheria makampuni kuna vitu humo ndani ndio unakuta watu kama kina Dr. Tenga wanafungwa kwa mambo ya kampuni. Tuyaondoe hayo. Mama ana nia ya kuyasafisha, to take the opportunity. Mimi sizungumzii katiba sana, hiyo katiba tulionayo sasa hivi. Mimi nilikuwa kati ya secretariat ambayo tulisaidia majaji kutranslate from Kiswahili into English. Kwa hiyo kila nani ya katiba tunayo, na tunajua kabisa kuna haki nyingine za katiba zipo ambazo bado tuna changamoto nazo. Katiba mpya tunahitaji ikidhi mahitaji yetu. Ukisoma ya Kenya kwa mfano, Ukisoma ya South Africa, hizi zilichorwa na wataalamu alafu ndio zikaenda kuzungumziwa. Ukichora kwa kupita kila mahali hutakuja na katiba ambayo, kwa sababu ni legal document. Lakini katiba ambayo hainilindi mimi kabla sijawa arrested, hainilindi nikiwa mgonjwa. Tulikuwa tunaombwa mahakamani pale tuende tupeleke hela kusaidia mtu ana ukimwi ndani, anahitaji uyoga, anahitaji nini, anawekwa ndani bado, au ana kansa stage 4 bado anawekwa ndani pale. Yaani kwenye nchi nyingine tayari hiyo ni inakutoa wewe uweze kwenda kutibiwa na vitu vingine. Samahani nimezungumza sana, lakini ukienda through the system, hii system ambayo mama anataka kuibadilisha, ndio utaelewa kwamba kuna mambo mengi sana ya kuna nini challenge. Na